Hakuna njia nyingine ya kumpata yule bwana mdogo zaidi ya hii. Japo ni njia ya kikulanyokwe, lakini lazima nijikaze. Nitabaki hapa gerezani kama mfungwa hadi siku nitakapompata yule dogo. Najua atarudi tu hapa.
Oya we video queen.
Si huyo.
Video queen dogo na kuita.
We mie sio video queen, ni babayo mzee Zumbe.
Wewe video queen, video queen huyo.
Shemtoe mwanangu, mie ni baba yako Zumbe. Zumbe Bwambwalu kutoka katikati ya visiwa vya Ngazija, nitizame vizuri. Ni Zumbe mie. Nimekuja hapa gerezani si kwamba nina makosa wala nimependa, la hasha, sijapenda, ila nimekuja hapa ili makusudi nikupate mwanangu, nikurejeshe nyumbani.
Wewe nani kwanza?
Mie Zumbe baba yako mlezi nilokulea miaka yote, kenda na kenda.
Hapana, wewe ni nani?
Kwani wewe unaangalizia wapi?
Naangalizia kwenye kishundu.
Ushaanza ukulani na hivyo tena. Nisikiliza Shemtoi, unajua mimi ni katili kupitiliza. Ngazija katikati ya kisiwa wananiita Bwambwalu na miaka yote, enzi na enzi. Sasa sitaki kukuonyesha ubwambwalu wangu, naweza nikakufanya kitu kibaya huko huko nje uliko. Sasa mimi nakwambiaje, kabla sijakufanya kitu kibaya, ingia ndani.
Sasa unaniambia mimi niingie ndani wewe kama nani?
Nishachoka kujitambulisha mie mara kwa mara, ukula nyokwe huo unaniletea. Huo ni ukula nyokwe unaniletea Shemtoi. Nimekwambia mie babayo Zumbe, baba yako mlezi.
Unajiblandi mzee, mimi sikujui. Na kuuliza tena, wewe ni nani unanilazimisha mimi niingie ndani?
Naitwa Zumbe Bulungutu Bwambwalu niloshindikana katikati ya kisiwa cha Ngazija. Sasa nadhani hapo umenielewa vizuri. Naitwa Zumbe, baba ambaye nimekulea miaka yote we bwana mdogo.
Aishe, kweli ndo naona komu hilo na ndevu hii.
Astaghfirullahi lazim.
Aishe, mwanzoni nilikuwa na focus kwenye pua tu, sijatembeza macho vizuri. Saizi nilivyotembeza macho nikagundua kwamba kweli wewe ni Zumbe. Zumbe Bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Ehe, mbona unaniita ndani? Kuna ishu gani?
Sasa kwa nini nizungumze na wewe hali ya kuwa uko nje wakati kuna uwezekano wa kuingia ndani? Ingia ndani mwanangu Shemtoi, ingia ndani tuzungumze, nimekufuata wewe mie hapa.
Hakuna haja ya kuingia ndani. Mbona hapa tunasikilizana vizuri mzee Zumbe? Mawimbi ya sauti yako yanaitekenya ngoma vizuri kwa usahihi kabisa na kusikiliza hadi kwenye kisundu. We niambie kuna ishu gani?
Mwanangu Shemtoi, siku zote twazungumza tukiwa tuko karibu karibu, twashikana mikono na kusalimiana vizuri. Sasa kwa nini leo unankataa? Kwa nini unakataa kuja ndani tuzungumze mwanangu, haya yaishe? Unajua mie nimepoteza kazi zangu, nimeacha shughuli zangu zote, naja kukutafuta wewe. Ndio ujue kwamba wewe una thamani kubwa kwangu mie. Njoo mwanangu, njoo.
Mifumo ya PDD kabisa hiyo faza. We kama umeshindwa kunielekeza hapa nje, hata nikiingia huko ndani hatutaelewana. Mimi siingii.
Unajua bwana mdogo, siku hizi unakaa ukula nyokwe fulani hivi. Sasa hizo tabia za PDD mie nimezianza lini? Hali ya kuwa nimeishi na wewe miaka yote 27, sijawahi kukufanyia kitu chochote kibaya. Leo vipi mwanangu nakataa kukaribiana na mie? Ingia ndani tuzungumze.
Faza, mimi siingii ndani, hiyo ni michezo. Na michezo kama hiyo, nenda kacheze na mke wako Mwamvua. Mimi sikubali kuingia ndani. Kama hakuna ishu ya kuzungumza na mimi hapa, mimi ni shepe.
Ah, lana sumaka. Bwana mtoto siku hizi ajua kuzungumza ushuzi. Ushuzi unauzungumza vizuri kabisa katika level ambayo si ya kawaida. Unazungumza ushuzi ambao mie sijapata kuona. Hongera sana Shemtoi. Sasa mwanangu, kweli baba yako mlezi nilokulea miaka yote wakunijibu takataka kama hizo. Sasa tuanzie hapo. Hiyo kombati waitoa wapi?
Yaani hii hapa ni combat ya jeshi.
Nafahamu vizuri kwamba hiyo ni kombati ya jeshi. Ndio nataka kujua waitoa wapi hiyo kombati wewe?
Yaani unamuuliza komando eti combat kaitoa wapi? Nimeitoa kambini.
Bwana mdogo, huko unakuelekea ni kubaya. Tena ni kubaya kweli kweli. Naomba turudi nyumbani.
Kifatuma hivyo, bado sijamaliza projekti zangu mzee.
Shemtoi, nakwambia turudi nyumbani.
Kwa namna gani Zumbe?
We Shemtoi weye.
Unanitaka?
Ah, kula nyokwe kiasi gani we mtoto?
We ni nani kwani? Maana umekuja hapa ndani ghafla tu unaniuliza Shemtoi yuko wapi. Wewe ni nani?
Mimi ni professional doctor mama. Ni daktari kutoka hospitali hiyo ya Fasi hapo juu kwa Mwarabu. Kijana wako aliletwa juzi kati kama mtu ambaye amefyatuka akili ili kumfanyia checking. Sasa bahati mbaya kijana akaanza kufanya upuuzi, kunifanyia ukatili na unyabumbu, kunichoma sindano ambazo hazieleweki. Sasa katika kunichoma nikabadilika rangi bwana na kuanza kuchanganyikiwa.
Kijana akanivua nguo, akabadilisha nguo zangu, akachukua nguo zangu za kidaktari, akanivisha za kwake hizi za kimagereza, hata sielewi amenivishaje. Sasa mimi nilikuwa nimekuja hapa ili mradi tu nimpatie nguo zake, anipe nguo yangu niondoke.
Lakini mwanangu mimi Shemtoi ana miaka 27 tu.
Kwa kweli sikumdodosa kuhusu umri wake, lakini kwa makadirio nilivyokuwa namuangalia ni kweli anafika kwenye 27. Sasa kwa nini umesema hivyo?
Ngoja nikuulize, we baba zee unayeanza kuota mvi, umesema mwanangu mimi Shemtoi amekufanya nini?
Amenivua vazi langu mimi ambalo ni vazi la professional doctor, akanivisha hizi nguo za wafungwa. Sasa mimi nimekuja hapa si kwa ubaya mama, nimekuja kuchukua vazi langu nikaendelee na kazi.
Hivi unajua kwamba unabwabwaja? Unabwabwaja baba zima kabisa na akili zako timamu. Unalegeza domo eti Shemtoi amenivua nguo zangu akanivisha hizi za kwake. Wewe ulikuwa unasinzia wakati anakuvua, ulikuwa unasinzia? Hebu jitambue basi, na mvi zinaanza kuota hizi. Hivi unajua mvi zako zinaota hadi kwenye kishundu hizo?
Alo mama, hebu kuwa na mipaka basi. Naona unaenda mbali sana. Mimi sijafata matusi hapa. Mimi nimekwambia nimekuja tu kwa amani, nichukue vazi langu niondoke nikaendelee na kazi. Mwanao namna alionivua hilo vazi sikuelewa kwa kweli. Amenivua kinyangi ndo kwa namna ambayo si ya kugusana. Nimekuja kuona tu kanibadilisha nguo za kwangu zimeenda kwake, za kwake zimekuja kwangu.
Na ukiendelea kuwa zobazoba namna hiyo, watakubadilisha hadi vinyanyamshenzi hivi.
Alo, acha matusi mama we.
Nenda kanshitaki huko pila.
Sasa mimi nahitaji vazi langu niondoke.
We, usinifokee, hujanikabidhi kuruvwenye mimi. Mshenzi mkubwa we. Nani tena? Ingia karibu. Ingia tu, mlango uko wazi huo. Haya, nawe naomba unipishe na wageni, maana sioni kama una jambo la msingi hapa, unabwabwaja tu.
Za saizi jamani.
Ndio hizi hizi unazoziona hapa au umetuletea nyingine? Kwanza mbona madaktari wanajaa leo nyumbani kwangu? Mmekuja kunichomoa kizazi? Usinitolee macho na kuuliza mmekuja kunichomoa kizazi?
Kwa kizazi gani bwana we? Mtu mwenyewe ushazeeka. Kwanza mimi sio daktari, naitwa Komando Seba kutoka kambi ya jeshi ya Kibweta. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Namsaka kijana wako Shemtoi, amediriki kunivua vazi la kikomando na kunivisha ili vazi la kidaktari. Sasa nimekuja hapa kuchukua kombati yangu. Aisee, pole sana komando, umefanyiwa tukio la kinyabumbu kama nilivyofanyiwa mimi. Kimsingi ni kwamba hilo vazi ni la kwangu. Yule bwana mdogo alinivua hilo vazi na kunivisha hizi nguo za wafungwa. Alo, dogo ameonyesha dharau kupitiliza. Sasa nikimkamata safari hii nitahakikisha na minya kizazi kiasi cha kugalambua shuzi la cheche. We mama, kijana wako yuko wapi?
Shida. Usinikazie sauti, we daktari.
Naam.
Vazi lako umeliona eh?
Nimeliona mama.
Haya, chukua vazi lako uondoke. Na wewe komando, sijui komando Seba, naomba tu uondoke kabla hujalambishwa dole hapa.
Mimi hapa siondoki bila kuipata kombati yangu. Siondoki hapa.
Wewe lete ubishi tu.
Komando kumradhi. Kwanza mimi nashukuru nimeonana na wewe, imekuwa rahisi kulipata vazi langu. Naomba unipatie hilo vazi niondoke. Wewe nawe umechanganikiwa eh? Umenipatia vazi wewe? Hujanipa vazi, kwa hiyo kaa kimya. Hili vazi mimi sitoi hadi nitakapoipata kombati yangu. Komando, hebu kuwa muungwana basi. Kombati yako kachukua Shemtoi, sio mimi. Naomba unipatie hilo vazi niondoke.
Sasa si umpe mwenzako vazi lake wewe Mashavu?
Aisee, msinipelekeshe. Vazi sitoi.
Mpe mwenzako vazi lake.
Nimekwambia sitoi vazi mimi leo hapa.
Mashavu, toa vazi hilo.
Sitoi vazi bila kombati yangu.
Aika, aika, toa vazi.
Woi, woi. Alo.
We naye bibi jamani, kunifungulia mlango tu masaa. Nimekaa hapo nje, gonga mlango. Bebi, la Azizi, Sam, nifungulie cheupe wangu. Wapi? Nimekaa takriban nusu saa. Kwa nini unanifanyia hivyo? Lakini una mabega laini.
Mabega ni ya kwako haya bebi. Lakini pia samahani bebi wangu, nimechelewa kukufungulia mlango, chumba kilikuwa hovyo kidogo, nilikuwa najaribu kuweka vitu sawa.
Usijali Samu wangu, kwa kuwa ushanifungulia hamna shida. Mi mwenzako leo upwipi umenishika. Nimeshikwa na upwipi mi sijapata kuona tangu nzaliwe. Na ulivyokuwa unachelewa kunifungulia mlango, ndo nilikuwa nazidi kuchanganikiwa tu, unanivuruga wewe Samu ujue. Leo hapa ndani sitoki bila hujaichapa Samu. Leo Samu lazima uichape kwa kweli.
Lakini bebi.
Lakini gani tena bebi? Mi mwenzako leo kichupa kimenijaa ndindindi na hakuna mtu mwingine wa kunitoa huu upwipi zaidi yako mpenzi wangu. Mi hapa sitoki bila hujaichapa bwana.
No bebi, hapana. Kwa leo mimi sitoweza kufanya hivyo. Siko sawa, naumwa.
Sam, mi mwenzako mahaba nayajua, tena nayajua vizuri, na kuahidi hata kama unaumwa, mimi sitakuhangaisha wala nini. Utatulia kama umemwagiwa tindikali, nitaihangaikia mwenyewe Sam.
No, hapana. Dr. Martha, kwa leo haiwezekani. Naomba unipe muda, kila kitu kitakuwa sawa.
We Sam, sasa naona unaniletea utani. Litakuwa penzi gani hili la kinyabwela? Kila siku kutazamana usoni tu, haiwezekani. Sasa mi leo nakwambiaje? Sitoki hapa nje bila hujakilamba kishimo utamu na Saula. Nyoko heti na Saula. Nani tena huyo?